Haleluya. Amen. Fungua sasa na mimi katika kitabu kile cha Waefeso. Shika Biblia yako na daftari lako na peni. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 17. Okay, tulia. Fumba macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima ambalo unaenda kuliachilia kwetu. Tuko tayari kulipokea. Mioyo yetu ina utayari, e Bwana. Ni kama udongo wenye rutuba ulio tayari kupokea mbegu. Baba, ninaomba ukatuhudumie sawa sawa na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Okay, Biblia inasema hivi. Waefeso sura ya kwanza na mstari ule wa 17 na kuendelea. Biblia inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si kwenye ulimwengu huu tu, bali katika ule ujao pia. Haleluya. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Oh, yalikuwa ni maombi ya Paulo kwa Waefeso. Yalikuwa ni maombi ya Paulo kwa Waefeso. Anaomba kwamba Mungu sio awape utajiri, sio awape fedha, sio awape chochote, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kumjua, ama Paulo alikuwa anajua Waefeso hawawezi wakamjua Mungu pasipo kufunuliwa. Hata mimi na wewe leo hatuwezi kumjua Mungu pasipo kufunuliwa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atufunulie. Ndio maana maandiko kwenye Wakorinto, nadhani Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa ngapi pale, anasema hivi, mambo ambayo jicho halikuona, sikio halikusikia, wala hayakuwepo ndani ya mawazo ya mwanadamu, hayo ndio ambayo Mungu amewaandalia wampendayo, nayo yanafunuliwa ndani yetu kwa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndio anayetufunulia mambo ya rohoni. Tuangalie alisema wafunuliwe nini? Wafunuliwe nini? Anasema hivi, cha kwanza, wafunuliwe katika kumjua yeye. Ndio ufunuo wa kwanza. Wafunuliwe kumjua yeye. Namba mbili, macho ya rohoni. Ukishafunuliwa, macho ya rohoni yatiwe nuru. Macho ya rohoni yakitiwa nuru, nini kinachofuatia? Utapata kujua. Anasema ujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Kwa macho yetu ya rohoni yanapotiwa nuru, tunapata kuanza kuona vitu vya kimungu. Tufungue katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16. Nitaanza ule mstari wa 13. Biblia inasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Huo ndio kitu ambacho wale watu wote huko nje walikuwa wanamjua kwa habari ya Yesu. Wengine wanasema ni Yeremia, wengine ni mmoja wale manabii. Sasa Yesu akawauliza, akasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, okay, twende juu kidogo. Anasema hivi, mstari ule wa 15, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu wa aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Kwamba Petro alipata ufunuo, alifunuliwa kwamba Yesu ni nani. Akamwambia wewe ndiwe Kristo. Alipofunuliwa hivyo, Yesu akamwambia akasema, sikiliza Petro, hilo jambo halijatoka kwenye akili zako. Akili zako haziwezi kufikiria hivyo, bali unachokiongea ni ufunuo wa Baba yangu aliye mbinguni, amekufunulia. Kwa hiyo kwa kifupi, Petro, unatembea kwenye ufunuo. Hapa anasema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba, ambao mwamba ni ule ufunuo, nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayataliweza. Kwa sababu gani? Kanisa linajengwa kwenye ufunuo, ufunuo dhidi ya malango ya kuzimu. Kwa hiyo malango ya kuzimu yatakapotaka kufunuka kwa kanisa, kanisa litanyanyua ufunuo dhidi ya yale malango. Malango inaweza ikawa ni magonjwa, malango inaweza ikawa ni dhiki, malango inaweza ikawa ni umaskini. Kanisa linapotembea kwenye ufunuo, malango yanapofunguka ya kuzimu, ufunuo unanyanyuka, unapigana na yale malango. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukashinda mwamini kama haujatembea kwenye malango, kwenye ufunuo. Ni lazima uwe na ufunuo wa kujua ya kwamba katika hali hii natakiwa nifanye nini. Ufunuo ndio utakao kufanya aidha uombe ama ushukuru ama uabudu ama ufunge. Ni lazima utembee kwenye ufunuo kwamba katika shida hii malango haya yamefunguka, lango hili la uharibifu limefunguka, nifanye nini? Lazima utembee kwenye ufunuo ili ujue katika hili natakiwa kuomba, ama katika hili natakiwa kutubu, ama katika hili natakiwa kufunga. Lazima mtu mmoja atembee kwenye ufunuo. Na ndio maana Paulo anawaombea Waefeso, anasema Mungu awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hata sisi kama kanisa lazima tutembee kwenye roho ya ufunuo katika kumjua Kristo, ili tunachokifanya kiwe kimetokana na roho wa Bwana, na tutembee kwenye ushindi. Lazima tutembee kwenye ufunuo. Na ndio maana kuna magonjwa mengine yanakuja kwako yamesababishwa na nini? Kuna kipindi cha nyuma, kama mnakumbuka, ni mwaka jana ama mwaka juzi, nilifundisha vyanzo vya mateso. Utajuaje ya kwamba hiki ni chanzo cha mateso yangu? Ni mpaka utembee kwenye ufunuo. Na tukaeleza pale kwamba kulikuwa kuna vyanzo vingi. Unaweza kuwa unapitia mateso lakini kumbe unatengenezwa. Unaweza kuwa unapitia kwenye mateso kumbe sio unatengenezwa, umetenda dhambi. Na tukaona pale ya kwamba kuna wengine walipitishwa kwenye mateso kwa sababu Mungu alikuwa anawatengeneza, anataka waje kuwa watu fulani. Kwa hiyo anawapitisha ili awape unyenyekevu, awape ustahamilifu, awape kuchukuliana kwa ajili ya mambo fulani ya kazi fulani mbeleni. Kwa hiyo anakupitisha ili uwe mnyenyekevu. Kipindi unapitishwa kutengenezwa unyenyekevu, wewe unaona kama ni mateso. Lakini kuna wengine walipitishwa kwenye shida kwa sababu ya dhambi.
Ndio unakuta pale Yesu anasema angalia umepona, umepona, usitende dhambi tena. Utajuaje kwamba katika hili nalopitia natakiwa nifanye nini? Ni lazima utembee kwenye ufunuo. Sasa utakuja kunielewa vizuri pale ambapo utayaweka haya yote kwenye maisha yako. Alafu uangalie kuna kitu gani unapitia, kuna shida gani unapitia, kuna changamoto gani unapitia. Lazima umsihi Roho wa Bwana akupe roho ya ufunuo ili ujue katika changamoto unayoipitia ufanye nini. Hivi nikemee mapepo hapa ama ni tu? Lazima upate roho ya ufunuo. Kuna mambo mengine sio kukemea tu. Na ndio hapo unapata shida, unakuta mtu amepata tatizo, anaanza katika jina la Yesu, ndiye mapepo sambaratika, toka toka toka. Hata mapepo hayatoki ama shida haiondoki. Kwa sababu umefanya, kwa sababu ulisikia wenye matatizo kama hayo wanakemea na watu wanafunguliwa. Sikiliza, sio wote ambao shida zao ni kukemea mapepo. Kuna wengine ni kubadilisha mfumo wa maisha, lifestyle, ni kuacha dhambi, ni kuwa mtu mwema. Unaweza kuwa unapitia changamoto, lakini kama haujawa na roho ya ufunuo kama ambayo Paulo aliwaombea Waefeso, huwezi chomoka kwenye hiyo changamoto mpaka upate ufunuo wa kuondokea kwenye hiyo changamoto. Nikusii leo unapoondoka kwenda nyumbani, angalia unaoyapitia, halafu mwambie Roho Mtakatifu, nipe roho ya ufunuo kuchomoka hapa. Katika hili nalolipitia, achilia ufunuo nipate kuondoka. Halafu Roho Mtakatifu atakwambia katika hilo tubu. Atakwambia utubu wapi? Atakuelekeza mahali pa kutubu. Wale waliokuwa kambi watanielewa vizuri. Tulipoingia kwenye toba, tulifanya toba siku takriban siku mbili, watu wanatubu tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wengine wakawa wanashuhudia, nilionyeshwa vitu vya ajabu nilivyovitenda siku fulani miaka ya nyuma, nikaonyeshwa nitubu. Ni nini kilichotokea? Walifunuliwa. Roho ya ufunuo ilikuja ikaanza kueleza, unajua unapitia mateso yote haya, wewe unakazana kukemea, lakini issue sio kukemea. Unakumbuka ulichokifanya miaka 6 iliyopita, hiki ndio kinachosababisha mateso haya. Usipofunuliwa unaweza kaendelea kukemea kukemea, wenzako anapona, wewe uko pale pale. Wenzako wanafunguliwa, wewe uko pale pale. Kwa sababu gani? Hakuna ufunuo juu ya lile jambo. Na kama mtu mmoja aende mbele za Bwana aseme, Mungu nipe ufunuo wa kutoka kwenye huu maskini. Huu maskini kwa nini umening'ang'ania? Shida ni nini? Na ndio mtu anakuja anauliza, mchungaji, mimi nimefika mwisho, nimewaza hadi nimefika mwisho. Mimi ni mtumishi, ninatumika kabisa, wewe mchungaji unajua ninajitoa, lakini mbona mambo hayaendi? Sikiliza, yamkini kilichokushikilia hakitolewi kwa wewe kujituma kwako. Kuna mahali ndio umejishikiza hapo. Kwa hiyo lazima upate roho ya ufunuo kujua ni kitu gani kimekushikilia na ujichomoe wapi. Unaweza kuwa kweli mtumishi, unaweza kuwa kweli unajituma, unaweza kuwa kweli unampenda Mungu, lakini kiukweli wewe sio mtu mwenye haki, ama wewe ni katili, huna upendo, ama wewe una dhambi. Kwa hiyo unaanza kumuuliza Mungu, mbona mambo hayaendi? Pata ufunuo kwanza. Mwambie Roho Mtakatifu, niambie ni mahali gani. Huwa naangalia unakuta ng'ombe amenasa tu sehemu moja kwenye kakijiti fulani hivi ameshikilia hapo, ama ni mbuzi, na siku nzima unamkuta yuko pale pale. Yuko pale pale. Kale kakijiti kikaangalia hivi unasema huyu ng'ombe mbona angezunguka tu hivi hiyo kamba ingeondoka afa angeondoka. Lakini kwa nini amekaa pale siku nzima? Kwa sababu hana ufunuo huo. Hajafunuliwa kwamba ile kamba akizunguka tu huo mti mara mbili tatu inajifungua anaondoka.
Wengi hapa tunachunga mbuzi na ng'ombe. Umemfungia ng'ombe penye ule mti, anakula, anajizungusha, anafika kuna kimti kingine anakivaa, anajizungusha na kile, anajikuta kamba imeshakuwa fupi. Anakula pale tu, amekaa pale pale. Umeondoka unarudi, umekuta hajala kabisa, amejifunga kwenye kimti fulani. Wangapi wameshaona hiyo? Hivi hujawahi jiuliza kwa nini huyu ng'ombe, kwa nini asingetumia akili azunguke tu hivi, kamba hiyo ifunguke afu aendelee kula? Wewe wakati unamshangaa ng'ombe, na sisi ulimwengu wa roho unatushangaa kwamba kwa nini kuna mahali fulani hivi hatujachomoka. Shida sio kuchomoka mahali hapo, shida una ufunuo wa kuchomokea hapo. Kuna mtu akinielewa hawezi kuwa wa kawaida. Kuna mtu mmoja akinielewa, kama hili ni la kwako leo, ukinielewa huwezi kuwa wa kawaida. Kwa sababu ukiondoka unaenda kumwambia Mungu, naomba unipe ufunuo kwenye hili, naondokaje? Yeye ndio akwambie funga. Hivi unapata picha kama tungekuwa tunaongoza kanisa, tunafanya huduma pasipo ufunuo, tungekuwaje? Huyu mwingine anakuja anaumwa kichwa, na huyu anaumwa kichwa, na huyu anaumwa kichwa, na huyu anaumwa kichwa. Huyu ana mapepo, amerushiwa sijui na nani, lakini huyu kichwa kinauma kwa sababu ya dhambi ametenda. Huyu kichwa kinauma kwa sababu ya hiki, na huyu kichwa kinauma kwa sababu ya kile. Lazima tupate ufunuo wa kuweza kuwahudumia wote na wote wapone. Kitu ambacho hospitali hawezi wakawa na ufunuo. Mkienda wote mnaumwa vichwa, mnapigwa kwanza wote Panadol, mnaambia tulieni pale vichwa vipoe. Lakini hapa lazima ujue tatizo la huyu sio la huyu, la huyu sio la yule. Lazima tutembee kwenye ufunuo. Ni nini unapitia? Ni changamoto gani unaipitia? Unaweza kuwa umekaa unaangalia hivi, changamoto gani nipitia? Ndoa yangu hivi, kwa nini ndoa yangu inakuwa na mateso? Kwa nini huyu mume anakuwa ananitesa? Kwa nini huyu mke anakuwa ananitesa? Kwa nini mume ananichukia? Lazima upate roho ya ufunuo kujua kwa nini mume wako anakuchukia, kwa nini mume wako amebadilika. Lazima uwe na roho ya ufunuo. Unaweza kuwa unasema mume amenichukia, yani labda ngoja nikaange leo, ukaanza weka na mafuta cha. Kumbe yeye kitu ambacho kinamfanya awe mbali na wewe sio vyakula. Ni lazima upate roho ya ufunuo. Sasa ngoja leo nikaoge vizuri, najipuliza hadi perfume. Akifika ndio kwanza anapitiliza zake huko, akirudi ameondoka, anarudi saa 9 amelala. Unaona sasa nafanyaje? Issue sio nafanyaje, lazima upate ufunuo wa kujua ufanye nini kitakachombadilisha mke wako ama mume wako, ama kitakachobadilisha hali ya hewa ndani ya maisha yako. Lazima upate ufunuo, kwa sababu changamoto itakayotatuliwa leo sio itakayotatuliwa kesho. Mungu atupe ufunuo kwa jina la Yesu. Tutembee kwenye ufunuo kwa jina la Yesu. Hatutatembea kwa akili zetu, tutaongozwa na ufunuo. Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia ndani tufanye nini. Yesu akasema mimi naondoka, inanipasa mimi niondoke ili huyo msaidizi wangu apate kuja, ambaye ndio Roho wa kweli. Yeye atawakumbusha yote. Halafu akasema atanifunulia kwa habari zangu. Kwa hiyo inamaanisha habari za Yesu Kristo lazima zifunuliwe ndani na Roho Mtakatifu. La mwisho tu nielewe. Ukienda kusoma kitabu chako ulichokisoma darasa la 4, kuna cha ziada utakipata? Mambo ni yale yale. Haleluya. Kuna ufunuo wote wa 2 jumlisha 2. Lala amka, 2 jumlisha 2 ni ngapi? Ulaya, Marekani, Tanzania, wapi? 2 jumlisha 2 ni ngapi? Haitakuja badilika, ni ngapi? Ukishaelewa umeelewa, hakuna ufunuo mwingine zaidi hapo. Hauwezi ukajiongeza ukasema 2 jumlisha 2 itakuwa 6. Umepotea. Kwa sababu gani? Hamna ufunuo mwingine. Ukienda kusoma kitabu kiko vile vile. Hamna namna unaweza ukajivuta tena ukagusa ukasema naongeza 2 jumlisha 2, ngoja niongeze 1 iwe 5. Umefeli. Kwa sababu hakuna Ziada kinachoweza kujifunua kikawa cha tofauti. Lakini maandiko je? Toka kanisa hili lianze, hili andiko nalisoma leo kwa mara ya kwanza. Ninapolisoma hili andiko, wewe ndio unalisikia leo kwa mara ya kwanza. Mbona unanisikiliza? Kinachofanya wewe leo unisikilize andiko ambalo nimeshalifundisha zaidi ya mara 10. Kinachofanya wewe uendelee kutulia, mbona naona watu mmekaa mnasikiliza. Mnasikiliza nini wakati andiko hili hata nyinyi mkiwa nyumbani mmeshalisoma? Why? Kwa nini mnanisikiliza? Ufunuo. Andiko lile lile leo linaweza likaja likakuponya kichwa. Andiko lile lile leo linaweza likageuka likakuponya ndoa. Andiko lile lile leo linaweza likageuka likaponya mifupa. Andiko lile lile leo linakuja linageuka linaigeukia kazi yako, linaponya kazi. Kwa sababu maandiko yana pumzi ya Mungu, yana uhai. Maandiko ni uhai. Mahesabu ya darasani hayana uhai, na ndio maana ukirudi kufuata lile daftari lako la darasa la 4 hutaona kilichoongezeka, kwa sababu halina uhai. Lakini andiko la Mungu lina uhai, kwa sababu linatembea, linageuka, linasimama, linalala. Ni andiko lile lile. Ukiona leo limesimama hivi, linakuponya kitu fulani. Likiinama hivi, linaponya kitu fulani. Ni andiko lile lile. Na ndio maana tutaendelea kulisikiliza hili neno mpaka tunakuwa wakongwe. Na nikifika miaka 90, haiwezekani nikasema nimefika miaka 90 sidhani kama nahitaji kusoma Biblia, yote nilishayasoma. Ujue we mzee unazeeka vibaya. Kwa sababu maandiko ni mapya kila siku. Na ukiona mtu ameanza kuyazoelea maandiko, kifo chake cha kiroho kimeshatimia. Kuna watu wakiokoka, akifika miaka kadhaa, amehamahama na makanisa, ameenda amekutana na wachungaji wengi, anasemaga mimi nimefika. Hivi kuna kipya kipya ambacho naweza nikaenda kanisani nikafundishwa jambo jipya. Roho ya kiburi na roho ya Lucifer ishaingia ndani yako, umekwisha. Mimi nakaa nasikiliza mafundisho yangu, ninayasikilizaga, nakaa hivi, halafu naanza tena kuandika notes kwenye diary. Ninachokiandika ninachojisikiliza mwenyewe, halafu ninaandika kitu kipya tofauti na nilichojisikia. Kwa sababu gani? Ndiyo neno lina ufunuo, linafunuliwa kila siku. Leo hii sikiliza, umenisikia hapa ninachokiongea. Ondoka saizi, nenda kahubiri mahali pengine hiki nilichokiongea. Kuna vitu fulani hivi vitaongezeka na vitakuwa afya kwa anayesikia mbele ya safari. Kwa sababu gani? Kuna ufunuo huwa unachomoza katikati ya neno, ama unaondoka unaachilia tena neno. Hivyo ndio maana kila siku hatuchoki kuyasikiliza maandiko. Ukiona umechoka kuyasikiliza maandiko, you are finished, umekwisha. Ukiona mtu anasema mimi ni mkongwe, siwezi kusimama tena na kusikiliza wahubiri wengine wanasema nini, umefeli. Mafunuo tunafunuliwa kila siku itwapo leo. Mungu atupe ufunuo. Tutembee kwenye ufunuo. Kile unachokipitia, mwambie Roho Mtakatifu, nipe ufunuo. Hata hii corona tunamwomba Roho wa Bwana atupe ufunuo. Ibada zetu tunaomba Mungu atupe ufunuo. Yale tunayoyapitia Mungu ajifunue, atupe kitu kipya, tuone tumaini jipya. Ingia kwenye ndoa yako, tafuta ufunuo wa kutatua ndoa yako. Ingia kwenye afya yako, tafuta ufunuo. Ingia kwenye maisha yako ya kiroho, tafuta ufunuo. Kwa lugha nyepesi, ufunuo ndio ombi muhimu sana mwamini anapoomba. Usilogwe kuingia kwenye maombi kwa akili zako, hutafunuliwa. Kwa nini ukiomba msaada wa Roho Mtakatifu unaomba muda mrefu, ukiomba peke yako unaomba dakika 2?
Ukikutana na kesi ya mtu anayesema nimeingia nimeomba dakika 2 nimechoka, alikuwa anaomba kwa akili, sio kwa ufunuo. Ukisikia mtu anasema hivi nimesoma neno nachoka, ujue alikuwa hana roho ya Bwana anayemfunulia. Neno likija kwako na ufunuo uchoki. Kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali Roho huomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa, kwa sababu anafunua siri za mbingu zilizofichwa. Mungu akubariki. Unaweza kusimama kwa miguu yako.